Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kundi la kwanza la askari Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ 217 limeondoka leo kuelekea Sudani kulinda amani likitumia usafiri wa Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa operesheni hizo miaka 12 iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari Mei 16, 2019 katika shughuli ya kuwaaga askari hao iliyofanyika katika uwanja wa ndege wa jeshi wa Airway, mkuu wa operesheni na mafunzo ya JWTZ Meja Jenerali Alfred Kapinga amesema kitendo hicho kimeweka historia.
Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019 tuko mahali hapa rasmi kwa ajili ya kuaga vijana wetu ambao wanakwenda katika jukumu la ulinzi wa amani nchini Sudan katika jimbo la Darfur. Na jambo hili limekuwa ni zuri kwa sababu moja, ni kwa mara ya kwanza toka tumeanza operesheni za Umoja wa Mataifa katika miaka 12 iliyopita, leo kwa mara ya kwanza tunatumia nyenzo zetu za nyumbani. Ndege yetu nyumbani, ndege ya Tanzania kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu katika Umoja wa Mataifa. Jambo hili si tu kwamba linaongeza morali kwa askari, bali pia linaongeza kujiamini. Maana askari akipelekwa vitani na chombo chake cha nyumbani anajua kwamba anajaliwa. Miaka yote tunatumia mashirika mengine ya nje kuwapeleka, uchumi itafanyika, lakini leo kwa mara ya kwanza chombo cha nyumbani tunapeleka katika operation za ulinzi wa amani. Hili ni jambo zuri la kujivunia. Na ulikuwa ni mwaka mzuri kwa sababu licha ya vijana hawa leo kutumia ndege ya Tanzania, mwaka huu pia tumefanikiwa kutumia ndege zetu za jeshi kuwapeleka katika ulinzi wa amani. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari kwamba tuna vikosi vya ulinzi wa amani katika nchi za Sudan, tuna vikosi Lebanon, tuna vikosi Jamhuri ya Afrika ya Kati na tuna vikosi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo yote haya tulikuwa tunatumia ndege za wenzetu nchi za nje, lakini toka sasa tunatumia ndege zetu za jeshi na ndege zetu za nyumbani, Shirika la Ndege la Tanzania.
Mkurugenzi mtendaji wa ATCL Ladislaus Matindi amesema askari hao wameondoka na ndege aina ya Dreamliner itakayotumia muda wa saa 3 hadi kufika Sudan.
Shukuru kwa kweli kuanzia mkuu wa majeshi, mnadhimu mkuu, na mkuu wa operesheni na mafunzo na wote waliohusika kwa kweli kuhakikisha kwamba Air Tanzania tunapata zabuni hii ya kuwapeleka wanajeshi wetu. Kwa siku ya leo safari yetu imepangwa kuchukua masaa 3. Kwa hiyo hayo ni masaa ya mpango, lakini masaa ya kusafiri huwa ni mpaka unapotua, huenda akawa chini zaidi ya hapo. Uzuri namuona rubani kiongozi yupo hapa na ataongea, mtamsikiliza. Lakini ni safari ambayo tunaweza tukaifanya. Hii ndege ina uwezo wa kwenda masaa 15 bila kutua.
Mkuu wa kikosi hicho kinachokwenda Sudan, Luteni Kanali Alfan Kayage ameishukuru serikali na jeshi kwa kuwasafirisha kwa kutumia ATCL.
Mkuu wa kikosi hiki cha ulinzi wa amani ambacho kinaenda kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Kwa niaba ya maafisa na askari wa kikosi changu, tunashukuru serikali yetu na uongozi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa kuamua kikosi hiki kiweze kusafiri kwenda kwenye jukumu la ulinzi wa amani Darfur, na inaweka historia kuwa kikosi cha kwanza kusafirishwa na ndege zetu za Air Tanzania. Tunajisikia faraja na inaipa heshima nchi yetu na jeshi letu katika kutekeleza jukumu.
Subscribe MCL Digital.